Katika kukabiliana na tatizo la uchakachuaji wa nishati ya mafuta kwa wakati, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji nchini, yani EWURA, imezindua ofisi mpya za mamlaka hiyo zitakazokuwa zikishughulikia tatizo hilo katika kanda ya Ziwa. Kutoka huko, Henry Kavirondo anayo taarifa kamili.
Ni uzinduzi wa ofisi mpya za Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji kanda ya Ziwa zilizopo jijini Mwanza zitakazokuwa zikitatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo hasa kwa maeneo yasiyofikika kirahisi. Kusogezwa karibu kwa huduma hiyo kumetokana na malalamiko yaliyokuwa yakitolewa na wananchi kuhusu matatizo yanayoikabili sekta ya mafuta, ambapo EWURA ilipokuwa ikijaribu kukabiliana na tatizo hilo ilikuwa ikikwama kutokana na jiografia ya kanda ya Ziwa. Felix Ngamlagosi ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA hapa nchini.
Tumeandaa nyenzo za udhibiti ikiwemo kanuni mbalimbali kwenye sekta hizi, taratibu mbalimbali, miongozo mbalimbali, leseni nyingi na viwango kwa kushirikiana na mamlaka ya udhibiti wa viwango, yani TBS.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka hiyo Simon Sayore amesema tangu mamlaka hiyo ilipoanza kushughulikia tatizo hilo imefanikiwa kudhibiti uchakachuzi wa bidhaa za mafuta kwa kiwango kikubwa kutoka asilimia 78 mwaka 2007 hadi kufikia chini ya asilimia 10 mwaka 2014.
Ni matarajio yetu kuwa wananchi watatumia fursa hii kuwasilisha masuala yao mbalimbali ambayo ninaahidi tutayafanyia kazi.
Kutokana na umuhimu wa sekta hiyo, mkuu wa wilaya Nyamagana mkoani Mwanza Baraka Kunisaga amewashauri wananchi kuitumia kikamilifu ofisi hiyo ili kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya nishati ya mafuta hapa nchini.
EWURA kama mdhibiti kwa upande wake ina wajibu wa kusimamia sekta za nishati na maji kwa njia ya uwazi na haki kwa kuzingatia sheria na taratibu.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.